Kuna kama tiles hivi nje. Nilivyokaa nikawapisha. Sasa mimi nilivyotoka kwenye mpira sinaongea na simu. Nikasema hata nisiingie kule ndani. Pale nje na kakasimama pale. Nikawa naongea na simu, naongea na simu.
Ili umalize mambo yako.
Nimalize niingie zangu. Nilivyomalizana pale kuna kipaka pale nyumbani kwangu, kipaka kipo pale kimenizoea, yani kikisikia tu mimi sauti nini hicho kikaja. Sasa kilivyokuja mara paka sijui nini panya kikafukuzana kikaingia korongoni pale, kuna karibu na korongo. Nikasema mbona hii paka yangu leo naangukia korongoni? Si nikasogea kidogo, yani hapo hapo nyuma ya nyumba tu, yani kama nimezunguka nyuma hivi. Nimezunguka hapo naongea na simu, si mazingira nyumbani. Wale machali walivyonipita wakaenda wakasimama, kuna pale mbele yake hivi kuna lichemba hivi kikubwa. Akaona wakaongea ongea na angalia naongea. Nikasema hamna, haiwezi kitokea yote. Hapa si ni nyumbani. Walivyoenda mpaka pale wakaongea ongea wakarudi. Sasa walivyokuwa narudi tayari machale yashanicheza. Sasa hivi hamna umeme. Saa 3 hiyo. Nikasema ngoja nibonyeze hii simu, nilikuwa naongea na simu. Nikaibonyeza hivi ikajilock. Nikaiweka mfukoni iko hewani.
Smartphone.
Yeah. Ndivyo iloki. Ile chali ile naweka tu hivi maana tayari nishasanuka. Ile na iloki naweka huko. Tayari yani kwa maana ndivyo iloki nimemwona tayari anajisacha anachomoa kisu. Kisu moja hivi ilikuwa kubwa. Akanishika. Ile moja akamwambia choma tumboni. Alikuwa ananichoma hapa, choma kwenye koo. Ile kwenye koo ndo nikashika hii vidole hivi. Nikashika. Maana wote si walikuwa na kisu. Sasa yule alivyotaka kunichoma hapa, ila alivyonikosa akanidakia. Akanishika kabali. Sasa alivyonishika kabali, yule jamaa mwingine ndo akachoma hii kisu. Ndo ikapita hapa hivi kwenye nani hapa. Unaona ilikuwa pita sha. Nikaizuia nikaichomoa. Ile kisu sasa nilishika huku kwenye nani? Kwenye makali. Ulikuwa ni kisu kubwa. Ile kisu sinafanya nichomoe na mimi. Ile navuta. Yes ameshika kwenye fimbo. Akavuta, amevuta ile kisu akakata hivi vidole hivi. Nikasema huyu si amenikata. Maana nimeshamkanyaga tayari akaenda kule. Ngoja nifanye nijiokoe nisipigane nao. Yule mmoja tayari yani tumeshaburuzana chini yani. Kanishika hivi nimemwacha chini. Nikasema hata nikimbia zangu. Maana tayari hapo nishaanza kusikia vibaya. Sasa huo muda nakimbia. Nashangaa huku kama nimeloa hivi nini? Kumbe ile kisu ilishanichoma tayari. Maana mimi nilivyoizuia nikata vidole nikajua ni vidole. Kumbe imeshanitoboa tumboni. Nikakimbia. Sasa nilikuwa na koti na hili shati langu hili. Nikazuia. Sikupata akili ya kusema labda utumbo huko nje sijui nini. Nikawa nakimbia. Nikakimbia hivi nikaingilia kwenye hichi njia hapo. Nikaja nikatokezea hapa mbele ya hii nyumba hapo kona. Nikatoka hapo nikamkuta yule mzee mwenye banda. Maana ni yani miaka yote yani tunajua. Ambia mzee nisaidie nimechomwa na kisu na vibaka hapo. Yeye ndo usishike utumbo. Ndo akanichumia nani la migomba. Ndo akazuia hapa. Na mama mmoja hivi ndo akanipa hii kanga yake. Na kanga yake ile hapa. Ndo nikafunga hapa. Nikapelekwa mpaka hospitali, sijui hata nilipofika.
Hao watu unawafahamu?
Yaani moja tu ndo ni maana alivyorudi yule chalie. Yaani sio mara ya kwanza kumuona namuonaga. Hata muda anasema huyu chalie mbona namjua. Ndio hivyo yani ni kisu wote afu walikuwa na visu. Maana unazuia hichi huyu anachoma huku. Sasa nilivyotaka kukimbia aliwa mwingine alivyomkanyaga na anafukuza anataka anichome hapa mgongoni hapa. Nikimbia. Nikaacha na viatu. Ndo nikasema bora nikimbie. Nikakimbia huko nyuma.
Kwa hiyo wakati umejitetea unakimbia na wao walikuwa wanakukimbiza.
Ambia kuma sijui utatu sijui afu muda huo simu yangu si inapigwa na mdogo wangu. Kaambia aise tayari huko sijui utatumia hela ya rambirambi. Maana walivyokuwa wanadhamiria kabisa ni kuniua.
Una ugomvi na mtu yoyote?
Sina ugomvi na mtu wote mimi.
Wala sinaga na marafiki hapo, mimi niyo nikiokuta oya vipi? Na misha zangu.
Wamefanikiwa kuchukua kitu gani?
Simu, na nilikuwa na hela moja hivi ndio hii ambayo kipindi cha kwanza kilivyoisha cha mpira. Nikasemaje? Pale nyumbani kuna kapeti iko nusu. Nikasema ngoja nichukue na hii hela. Kipindi cha pili kikiisha nikala, maana nilikuwa sijala tokea asubuhi. Nimefanya kazi nikanywa chai tu ile saa 3. Nikasema mchana, maana nilipofika nyumbani sina njaa. Nikasema baadaye mpira ukiisha ndo nikale nisonge. Ndo nikachukua ile hela ilikuwa kwenye koti nakumbuka. Kwenye mfuko wa koti hapa. Sijui ndo ameondoka nayo. Juzi jamaa napitia pale ananiambia ile mcho ya sungusungu na nampa 1000 wangu. Alafu sungusungu nakuja kuuliwa getini. Saa 3 natoka kwenye mpira watu wanapishana. Nikamwambia subirini basi ndio hata pateni. Atakuelewa yule mwingine anamwambia tu choma. Si choma. Ndio hii hapa ikanichoma tumboni. Na ile kisho nikashika vidole hivi wakanikata. Amechoma hivi. Sasa alivyokuwa anachoma hivi siniwahi kushika. Ati wachoma nikawa kama nikakabali.
Naitwa kwa jina kamili naitwa Hasani Ramadhani Musa. Huyu aliochomwa na kisu ni mdogo wangu. Amechomwa na kisu akiwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Alivyochomwa kisu alikosa msaada wa kusaidiwa. Alikosa msaada wa kusaidiwa. Sasa kwa uwezo wake Mungu, tunavyojua Mungu kama Mungu, alifanya kujiokoa, kukimbilia kwenye watu ili apate nini? Msaada. Na kweli alifanya hivyo akafanikiwa, akawa amekimbia huku barabarani ndo akapata msaada. Ndo mimi nikaja nikaitwa na mdogo wangu, tena mtoto wa mjomba wangu, kwamba aisee, mdogo wako ameshapigwa kisu, haji. Ambia wapi bwana, sasa hivi ndo tumeachana naye kwenye mpira, tulikuwa kwenye banda la mpira hapa. Asema ni sasa hivi. Ndo nikatoka hapo ndani kweli nikamkuta hapo barabarani ameshikilia tumbo na majani ya migomba. Baada hapo hatua iliyofuatia tukatafuta, nikarudi mpaka nyumbani kuchukua nguo ya kuja kumfunga. Unaona? Tukamfunga pale. Basi tukapata usafiri wa kwenda Mount Meru. Kweli Mount Meru pale tumefika, akapokelewa na akaendelea na matibabu. Na hamna usalama. Hamna usalama kabisa hapa. Ni watu tu wanapigwa, ndio hivi kama unavyoona huyu amepigwa kisu. Na wengine tena watajiongezeka, wataongezeka tena watapigwa visu. Usalama hamna. Mwenyekiti hamna kitu anachofuatilia, na tunatozwa kwa kila mwisho wa mwezi tunachukua shilingi 1000 ya ulinzi. Sijui kama umenipata. Kila mwisho wa mwezi tunatoa hela ya ulinzi. Mtu amepigwa kisu saa 3. Ya maana saa 3 hawa sungusungu wanakaa wapi muda huo? Muda huo hawa sungusungu wanakaa wapi? Wao si ndio walikuwa wanatakiwa kaokoe hilo tatizo aisee.
Akakutana na vijana wawili. Baada ya kupishana na vijana wawili, akawa amesimama hapa. Hao vijana wakaenda mpaka mwisho wa hii tiles. Alivyoenda yeye, alivyosimama kuna kapaka chake. Kapaka kalikuwa kako hapa hivi. Yule paka alivyoona kwamba kuna panya kapita, ikabidi amfukuzie. Yule paka alitumbukia hapa. Alivyotumbukia hapa hivi, jamani akamfuata, akaja mpaka hapa hivi. Alivyokuja akamchungulia paka, akamwona paka yuko chini. Alivyogeuka akaona jamaa ameshafika hapa, hawa wawili. Sasa ni yake ajitetea awapishe ili wapite. Akajitetea akaja mpaka hapa hivi. Unaona? Wale vijana wawili wakapita. Walivyopita naye akawa anateremka mdogo mdogo mpaka hapa hivi. Wale vijana wakaenda mpaka pale kwenye ile chemba. Walivyofika kwenye ile chemba wakamtizama jamaa, wakamkuta bado yuko peke yake. Umeona? Walivyomwona yuko peke yake, ikabidi sasa wale jamaa wakamrudia. Yule alivyoona kwamba mbona wanarudi, ikabidi achukue simu yake aikate, akaweka mfukoni. Alivyoweka mfukoni, ikawaje? Wakaja wakamweka kati hapa hivi. Alivyojitetea mawe ndo haya hapa. Aliingia kalokota mawe ili ajitetee. Wakabidi wafanyaje? Wakavuta visu. Mmoja akavuta kisu na mwingine akavuta kisu. Sawa.
Yule kumtishia kisu akainama akaja akamvaa akamkaba kabari namna hii. Hata ule mmoja sasa ili amchome sehemu ya wapi? Ya usoni, akakidaka kisu na mkono wa kushoto. Baada ya kukidaka kisu na mkono wa kushoto, ikabidi afanyaje? Amkamatie na mwingine yule. Sasa yule yule aliyokuwa amemkamatia ikabidi ambane yule aliyoko chini, akamwambiaje? Sune kisu, mchome kisu cha wapi? Cha tumboni. Ndio jamaa akamchoma kisu cha tumboni. Baada ya kumchoma kisu cha tumboni, yule jamaa alijivurumusha, akamtupa mwenzake hapa hivi. Akabaki na huyu na mmoja. Alipoona sasa yuko chini na huyu jamaa kachachamaa ameshika lile kisu lirefu. Hicho kisu kina bomba. Maana ukishika bomba unachomoa inabaki kisu. Umeona? Jamaa kaona ana kisu kirefu. Ikabidi jamaa achukue tahadhari ya kufanyaje? Ya kuokoa maisha yake. Ikabidi akimbia akaingilia pale mwisho hizi chemba kuna uchochoro wa kuingia hapo. Ndo akakimbia kwenda kuomba msaada kwa wananchi. Muda hiyo ni saa 3. Lakini mwenyekiti anakuja anatuambia kwamba eti ni saa 4, saa 4 ilikuwa wapi? Na sungusungu jamii inaanza ni saa 1. Ndo wakati wa kufanyaje? Wa kuangalia lindo la wananchi. Sasa huo muda wa saa 3 hiyo sungusungu ilikuwa wapi? Tulimpeleka hospitali Mount Meru. Baada ya kumfikisha pale tukawakabidhi madokta. Madokta walibidi wamwangalie, wakampiga x-ray kucheki, je, utumbo unakuwa umepata jeraha la aina yote. Wakadai kwamba utumbo hujafanyaje, hujapata jeraha aina yote. Kabidi wakampa dawa na wakamshona na wakaturuhusu kumleta nyumbani, na kudai kwamba mwisho wa mwezi huu inatakiwa arudishwe akachomwe nini, shindano ya tetanasi. Ila kilio chetu sisi toa Lolovono sungusungu ni kwamba hatuna, ni kwamba kila siku watu wanachangishwa, lakini matokeo yake haieleweki kwamba ni vipi watu wanafanya nini. Yaani ile hata huwezi kuhesabu. Huwezi kuhesabu kwa sababu gani? Mtu anamtoa mama Njiro sana. Mimi nakaga hapa. Mimi kazi yangu ni security. Nafanya kazi ya security kanisa la KKT mjini pale. Sawa. Kwa hiyo saa 11 hapa mimi naondoka. Kwa hiyo nikioga niko hapa, mama anatolewa Njiro. Nilishawahi kwa mama hapa, anabakwa hapa. Saa 9 usiku. Namuuliza mama vipi? Anasema nimetolewa Njiro, nilikuwa napelekwa Sakina, nashangaa ameletwa hapa. Mama alikuja kukunjwa hapa. Na vijana wenzangu ni ma security naye. Walikuwaga hapa. Sasa hivi wameshahamaga wale. Sasa hivi hamna msaada. Na msaada utamlilia nani pasipo uongozi? Uongozi ndio unatakiwa kutusaidie kwa sababu sisi wananchi ndio tunajali uongozi. Na bila mwananchi uongozi huwezi pewa. Sasa unachaguliwa ili ufanyaje? Si unasaidia wananchi. Sasa unasaidia ili kupoteza ni mchango wa watu inaumbia michango. Sasa hivi matokeo yako wapi? Na sungusungu unasema sungusungu unaweza ukaipanga bwana saa fulani njia ambazo ni hatari, njia 1 2 3 unapanga hizo ratiba. Na mbaya zaidi kinachotutachi hapa mtaani ni umeme. Umeme ukishakatika ndio ni hatari vibaya sana. Ni hatari mno. Umeona? Hapa ilikuwa mwanajeshi anashiga hapa kwenye geti nyeusi hapa. Mama alitoka Sakina amefuatiliwa. Ila anagonga geti, akapita akaja mpaka hapa akamkuta bado. Alimkaba na kumburuta. Mama alipokonywa begi na pochi ikatembea. Nani anatoka? Mama anapigwa ukunga, nani anatoka? Uongozi. Hata kama unapata shida mzee hapo, utapigwa ukunga, utajisaidia mwenyewe. Hakuna uongozi. Hakuna hata jirani atakayechungulia. Maana akichungulia anajua ni zali.
Tunaomba sungusungu atulinde, hakuna jinsi ingine. Ndio tunaomba, tunachanga hela ya ulinzi. Sasa matukio ni hii hii, tunaomba tu baba, tunaomba serikali yetu aingie kati.
Kwa nini tunalipa nini hela ya nini ya sungusungu na maovu bado yapo yanatendeka na yanazaliwa siku hadi siku, hayapungui? Na sungusungu tulioambiwa kuwa tulipie sungusungu. Kwanza niseme hivi, kweli nalipa hela ya sungusungu, lakini uchaguzi wa sungusungu sijashiriki. Sio umeteuliwaje kuwa jamani hawa sungusungu ndio wanaoshughulika na eneo hili? Mimi kwa kweli sijui ulipatikanaje. Unanielewa? Sio salama kabisa. Nini kifanyike? Labda viongozi wa juu waingilie kati hili swala, haswa kwa mtaa huu wa Sokoni Wani. Nataka kusema swala la umeme. Jamani, kwa eneo hili umeme usikatwe. Matukio ndio hayo. Jana matukio ni mawili. Kijana kachomwa kisu cha tumboni, mwingine kanyang'anywa pikipiki na kaumizwa. Sasa ndio maana nasema hivi, uongozi wa juu uingilie kati. Haswa sisi tuko chini ya mkuu wa mkoa. Yaani hao waliochaguliwa, yaani sijui ni kufanyike uchaguzi, watolewe, tuanze upya.
Kutokana na hali halisi iliyopo. Baba, mimi kwa kweli kuhusu uongozi uliopo uliotengeneza hii sungusungu naona kweli ni waovyo. Tuwe wa kweli. Kwa mfano kijana kuumia, kaumia saa 4. Sungusungu ipo, walikuwa wapi? Na kama kuwalipa na risiti tunazo. Sasa naona sijui hata nisemeje sasa.
Asubuhi alikuwa yani haongei, sasa hivi ndo anaona kidogo anatoa hata sauti. Asubuhi nilivyofika alikuwa haongei kabisa. Sasa hivi anaendelea vizuri, hata chakula tumempa amekula kula kidogo. Ameumia tumboni, amepasuliwa tumboni na kisu.